Unaangalia clip ya Chobwedo anachukua tuzo. Eh?
Dede, tusio watu wanafiki. Bodi ya ligi wanataka tufie uwanjani au? Leo kila mchezaji wa Yanga akipokea mpira anaanguka. Level ya fatiki ilikuwa kubwa sana, wachezaji wa Yanga wamechoka. Yaani sio tu wachezaji Dede, hata sisi mashabiki tunaosafiri.
Mmechoka.
Tunafika mkoa huu mechi kimalizika, ukisema ulale uamke kesho uende mkoa mwingine unaweza kukuta mechi kipindi cha pili. Sasa kama sisi mashabiki tu hata ratiba inatubana sisi ya kusafiri. Huyo mchezaji ambaye anahitajika kukaa saa 72 sijui 78 acheze mchezo mwingine zinatimia. Bodi ya ligi hawatutendee haki. Yanga tumezungukwa na maadui wengi. Yaani unajua watu wa Yanga wanaweza wakapelekwa kwenye mijadala, sijui kocha mbaya, sijui Mwanengo, sijui ana hadhi ya Yanga, sijui yule Frank Assinki beki wa kawaida, sijui Buba mchezaji wa hovyo, lakini hawa wachezaji wanapewa muda wa kutosha. Bodi ya ligi hawatutendee haki. Tokea tumecheza dabi, tumeshacheza sijui na Polisi Tanzania, tumeshacheza na Singida, tumeshacheza na wale Azam, tumeshacheza sijui na timu gani hapa katikati, Tanzania Prison. Simba tokea wamecheza dabi wamecheza mechi ngapi? Ongea tu kwenye ile fair ground. Wamecheza mechi ngapi? Wamecheza mechi mbili tu. Wamecheza na wale watoto wadogo ambao hawajui mpira sijui B19, wamecheza sijui na Singida wale wenyewe, mechi yenyewe ya Singida wamepumzika mpaka basi, lakini bado wamekuja wamebebwa. Mechi wamekuja hapa Arusha, hata uwanja huo sijui ndio wanasema ulikuwa una maji. Sisi tunajua kanuni inasema mechi isipochezeka leo kama ni changamoto za mvua, kesho yake asubuhi unacheza hata kama ndo uwanja bado una matope. Arusha hakuna uwanja mmoja, Black Rhino kule kuna uwanja.
Alikuwa anananiwa na mechi leo ndo maana.
Ana mechi gani leo?
Na wewe umecheza.
Sasa mimi amecheza na mimi nimetoka kucheza na Azam lini? Mimi nimecheza na Azam usiku, mechi ilikuwa saa 2. It means mechi ya Simba ilivyogairishwa, kesho yake asubuhi angecheza saa 4. Bado TRA angewahi kucheza kabla ya Yanga. Sasa ukisema kwamba TRA alikuwa anajiandaa kucheza na Yanga, wakati Yanga usiku huo alicheza na Azam, tena kesho yake tena saa 2:30 usiku, it doesn't make sense. Kweli wa kweli nyinyi ndo wanahabari wa kuikomboa mpira wa nchi hii. Tumeonewa na naipongeza timu yangu kupata hii draw, kwa sababu timu nyingine kwa ratiba ya Yanga ilivyo ilikuwa ni mechi after mechi wanayokota kunyavu, lakini unaona Yanga tunaenda tunapambana tena tunatoka hadi na clean sheet. Kama leo almanusura dakika za jioni tufungwe goli, mechi tuwe tumepoteza alama zote tatu muhimu. Ni Mungu tu aliamua leo kusimama na sisi kupata hiyo angalau moja. Prince Dube ameshaumia tena, Israel Mwenda ashaumia tena. Itakuja kufika sasa sehemu wachezaji watabaki 8, itabidi umshushe makamu wa rais wa Yanga na engineer, uchukue na mashabiki ambao kidogo wanajua mpira, waje wakave magepu kwa wachezaji walioumia. Wanataka nini kwenye mpira? Yaani wanataka nini?